Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Rushaynah, mashabiki zake pamoja na Fred Vunjabei. Moja kati ya komenti ambayo imezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii sasa Instagram huku ni komenti ya shabiki mmoja ambaye ameamua kujitokeza na kumuuliza Rushaynah. Shabiki huyu ameuliza kile ambacho kinaendelea kati ya Rushaynah pamoja na Fred Vunjabei. Kuna vijimaneno ambavyo vinakuwa vinajadiliwa chini kwa chini kwamba huenda Rushaynah pamoja na Fred Vunjabei wanadeti. Shabiki huyu kupitia ukurasa huu wa Rushaynah, baada ya Rushaynah kuweza kuposti picha hiyo ambayo wanaendelea kuitazama hapo, alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba dada Rusha, nasikia kaka Vunja anataka asali. Dada Rusha, nasikia kaka Fred Vunjabei anataka asali. Rushaynah akaamua kumjibu shabiki huyo akisema kwamba sio anataka, ndo mwenye mzigo, kwamba kwa sasa mzigo huu unamilikiwa na Fred Vunjabei, jambo ambalo limeibua maswali mengi. Je, DC kwa sasa kaachwa au anao wote? Unajua kuna mambo ambayo yanakuwa yakizungumziwa kuhusiana na DC pamoja na Fred Vunjabei kwamba wawili hawa wanadeti, hata mtoto wa DC ni mtoto wa Fred Vunjabei. Maswali yamekuwa ni mengi kwelikweli baada tu ya Rushaynah kututhibitishia ya kwamba Fred Vunjabei ndo mwenye mzigo huo. Hebu acha tuendelee kusoma maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba wake zote wa mjomba jamaa anabeba, shida nini? Akaweka emoji za kucheka kwamba wake zote wa mjomba jamaa anabeba. Rushaynah amekuwa akitangatanga. Maoni ya mashabiki sasa hapa. Kuna shabiki huyu hapa ameandika maoni yake akisema kwamba Rushaynah amekuwa akitangatanga toka aachane na mjomba Mchumari. Du, inasikitisha sana. Hajatulia kwenye mahusiano, mara huyu kesho huyu, sijui tumweleweje sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aisee, kumbe mbona pambe tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo dada mzungu anamiliki mzigo na wewe mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika umejua kukitembeza. Oh, hakika umejua kukitembeza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiko wapi? Yetu macho. Lakini huyu hapa alikuja akaandika maoni yake, aliweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kujadiliwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Alianza kwa kusema kwamba acha nimnukuu binti huyu. Aliwahi kusema ya kwamba yuko tayari kufanya jambo lolote wakati wowote endapo Fred Vunjabei atamhitaji. Kwa hiyo matamanio makubwa ya huyo binti ilikuwa ni kutembea na Fred Vunjabei. Nahisi kwa sasa ameweza kutimiza ndoto yake. Ila huyu binti amekuwa akitangatanga sana. Unaambiwa binti huyu amekuwa akitangatanga mno. Leo yupo kwa huyu, kesho kwa huyu, kesho kutwa kwa yule. Ametoka kwa Dulla Makabila, sasa tunamsikia kwa Fred Vunjabei, mara alikuwa kwa Harmonize na wengine wengi. Unaambiwa mrembo huyu amekuwa akitangatanga sana. Hayo yalikuwa ni maoni ya shabiki mmoja hapa. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba by the way, acha tunyamaze, acha tulicheze hili movie tuone litaishia wapi na Sterling ni nani. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba nimebaki mdomo wazi.